Utakiwa ambao
Vipi Harmonize?
Yeah, naye pia ila bado mdogo mdogo yule. Yule na mkaka mkonde kundi kina Lava Lava. Nasema wakaka baba zake, Harmonize baba yake Diamond. Harmonize akae akubali akatae. Baba yake ni Diamond. Harmonize baba yake
Hajawahi kulipinga hilo.
yule ni baba yake, chimbuko lake. Kama mimi watoto 2000, mimi wote ndo mtoto 2000 mwenzao, ila mimi dada yao kidogo. Mimi mdogo. Mimi 2007.
Unawacholea njia.
Yeah. Ila mimi nashukuru Mungu nina akili nyingi kuliko watoto 2000 wadogo wenzangu. Mimi nina akili nyingi sana. Na yenyewe nimemtumia, yani kuna watu nimewatumia wameshtuka, ujue kina Lava Lava. Hapa nyinyi hajakunta anipigia simu na kuja hapo lakini nitachelewa. Lakini nyimbo hatari, yani anashangaa.
Kitu kilo juu.
Yani hawaamini.
Hongera sana bwana.
Asante.
Hivi ile video yako ambayo nimeona Instagram ukiwa unaonesha picha ya Diamond pamoja na Lava Lava, ukisema kwamba hao ndo wasanii wako pendwa, roho zako zile. Imekaaje hii? Kuna mashabiki wanasema Nana punguza shobo nini? Unawajibuje wa watu?
Okay. Ile ni issue. Ile kwanza zile picha ni za miaka mingi sana ujue. Ni picha ambazo sijawahi kuziposti ila mastaa kija kwangu anazikuta. Na picha Diamond, na picha ya Lava Lava, na picha ya Nicki Minaj. Na ukitoa hao mimi napenda wasanii wote. Wote wanajua kuimba. Wote wanaimba vizuri sana. Ila msanii ambaye tuseme moyoni ukinichana hapa, ukinichana kabisa. Sasa hivi utamkuta Diamond, Lava Lava, Nicki Minaj dada yangu. Mimi Minaj ni dada yangu kabisa ujue.
Acha bwana.
Yes, kabisa. Na ile inajulikana kama Nana Mapozi na Nicki Minaj ni ndugu.
Damu moja kabisa.
Baba mmoja, baba mmoja toka nikutoke. Mama yake Muingereza, mama yangu mimi ni Mzanzibari. Baba yetu Mzalamu.
Tukichana damu yako Diamond na Lava Lava hawakwambii kitu.
Hawaniambii kitu. Yaani nawapenda wasanii wote. Nawapenda wote, nampenda Mbosso, nampenda Marioo, nampenda Harmonize. Yaani wote nawapenda. Sina ubaguzi mimi. Wote ni wasanii ambao wanaimba vizuri. Yaani kwa mfano kama ukizungumzia nyimbo ya watoto 2000, ni nyimbo ambayo nimeona kama mfano kama Harmonize ameimba watoto wa 2000, lakini ameigusia kidogo, hajanogesha utamu. Mimi nyimbo yangu nimeimba watoto 2000 kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Yaani nimeimba kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Ni watoto 2000 tu nimewasifia. Kwa hiyo tuseme watoto 2000 ni watoto wazuri Tanzania nzima, wasafi, wazuri, wengi wana bikra zao. Kama mimi nina bikra, mtoto mdogo, mtoto wa 2000. Kwa hiyo nimeona bora niimbe nyimbo ya watoto wa 2000 wenzangu ujue. Kwa hiyo nimeona kitu ambacho kuna jamii ambayo akiishi utamu leo wala kesho. Watu watakufa, watafufuka miaka baadaye sijui. Ila watoto wa 2000 ni yani miaka buku.
Ataendelea kuwepo.
Yaani hawana mwaka kubadilika. Hamna watu mashangazi wala maanti. Hapa ni wa 2000 mwanzo mwisho.
Mtoto 2000 mwanzo mwisho.
Yes.
Una lipi la kuambia mashabiki wako sasa ambao wamekupokea na wamepokea kazi yako ya kwanza kabisa na wataendelea kukusupport?
Yaani na mashabiki zangu cha kwanza nataka wanisupport sana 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 kwa sababu nimejipanga. Yaani nina nyimbo najua kuimba na nimewatungia wasanii wengi wakubwa, wengi sana wakubwa. Sitaki kuwataja, lakini kuimba najua. Yaani kwa hicho tu kuimba najua, alhamdulillah, mtoto wa Kizanzibari, mtoto wa Kizalamu, kuimba najua. Yaani la shia nazijua. Wewe angalau mle ilivyotililika. Watoto wa 2000 ndo mali safi, nyewe wengine mashangazi. Cheki walivyonyooka.
Tayari.
Chuchu saa sita, wazuri wamenyooka. Chuchu saa sita. Yaani imetililika.
Shoga yako Gigymoney vipi, ameusikiliza wimbo wako?
Okay, nimewatumia watu wengi tu wasanii wakiusikiliza, wasiusikilize, enough to nini naitwa?
It's up to them.
It's up to wao wenyewe. Yaani mimi hiyo sijari, lakini nyimbo yangu ni nzuri na watu wapo kama Amba aliniambia sema kama oh, nyimbo nzuri. Kwa hiyo yeye nimemtumia, bado rais hajaangalia. Akiangalia atanipa majibu. Nimewatumia wengine waliodiva, mimi nimeforward kwa wasanii wote. Kwa hiyo ukiona kweli hiki Nana kipaji, wewe ni support. Na sio hiki kipaji. Yaani wewe utaona sasa Nana, unasema Nana kweli anajua kuimba. Yaani mimi nimemtumia kila msanii unamjua wewe. Wapo wale comment Instagram kuna Lava Lava. Yaani wamenyanyua mikono juu hivi kwamba Nana nyimbo kali. Yaani wenyewe hawajiamini. Hawezi kuamini kama leo na huyu tunamjua sisi anaimba. Wewe unaamini kwa kilini?
Mpaka sasa hivi bado siamini.
Hongera sana.
Alafu kingine nimeona Tanzania yetu ukimtoa Zuchu na Nandy sijaona msanii wa kuimba. Kwa hiyo nimeona bora nije kuwaburudisha. Nakuja kwa kasi. Huu moto mwingine. Ukisikia tu Nana nakuja na watoto wa 2000, hiyo nimeanza. Nana Mapozi nakuja na watoto wa 2000, walete, walete. Yaani ninawaleta kama wote watoto wa 2000 wenzangu.
Kwa sasa hivi ni Nandy, Zuchu na Mapozi.
Yes. Nandy, Zuchu na Nana Mapozi mtoto wa 2000, alafu mtoto mdogo.
Tatu hao.
Alafu pasua kichwa. Mimi wa 2000 ujue bro.
Tano.
Mdogo.
Vitu vinaita.
Yes.
Sio mchezo.
Vitu vinaita, alafu bikra. Yes. Yaani
Nana Mapozi.
tangaze dunia nzima jamani, natafuta mwanaume kunitoa biki yangu. Bikra yangu. Yaani natafuta balaa kokote.
Wanakusikia.
Awe mashariki, awe magharibi, kaskazini na kusini. Nana Mapozi anatafuta mwanamume, sio mwanaume, mwanamume wa kumtoa B. Maana wengi sasa hivi wajomba. Kuna mwanamume na mwanaume. Nataka mwanamume.
Hutaki mubebe.
No, mwanamume.
Libaba.
Yes. Zuli zuli lile baba kile uwe mzuri ujue. Unajua kama Diamond vile, Diamond sasa hivi ni mbaba. Ila mzuri mashallah. Wewe nataka wanaume wale wazuri wazuri kama vile kina mfano, oh my God, mfano kina nani huyu? Nazungumzia wanaume wazuri afu kidogo wakaka wakubwa wakubwa. Lava Lava bado mtoto, tumtoe. Nazungumzia wale wakubwa wakubwa.
Alikiba.
Yes, kidogo ile yule mzee Jigo. Nasema mkaka, sio mzee.
Jux,
Yes, Jux. Ah, ile kiboko ile. Jamani, Jux bala bwana, ule utamu eh. Jux bwana, sikwambie mtu ni mzuri kwa matumizi ya kijamii. Kuna Jux, kuna shemeji yangu kwa Nandy.
Bilnenga,
Yeah, Billy Nenga yule mkaka bwana, sikwambie mtu bwana. Alafu kuna kaka yangu mie anaitwa Rayvanny.
Chui.
Ya Chui. Yaani hao ndio wanaume watakiwa. Ambao
Vipi Harmonize?
yeah, naye pia ila bado mdogo mdogo yule. Yeye na mkaka mkonde kundi la kina Lava Lava. Nasema wakaka baba zake, Harmonize baba yake Diamond. Harmonize akae akubali akatae. Baba yake ni Diamond. Harmonize baba yake
Hajawahi kulipinga hilo.
yule ni baba yake, chimbuko lake. Kama mimi watoto 2000, mimi wote ndo mtoto 2000 mwenzao, ila mimi dada yao kidogo. Mimi mdogo. Mimi 2007.
Unawacholea njia.
Yeah. Ila mimi nashukuru Mungu nina akili nyingi kuliko watoto 2000 wadogo wenzangu. Mimi nina akili nyingi sana unajua eh.
Umewahi kujipata.
Sio kujipata tu. Mimi na nile alinipigia simu ujue ni Kiminaji. Akaniambia mdogo wangu umeimba, umetoa nyimbo. Nikamwambia yes, my sister. Basi kazana, unajua kuimba na kweli mimi najua kuimba. Tangia nipo mdogo mimi naimba.
Chekechea hiyo.
Mimi nimeimba kaswida, nimeimba kwaya, mimi nimeingia kanisani, nimeingia msikitini. Oh, thank you. Neka vizuri. Neka vizuri huko nyuma. Neka vizuri huko nyuma nywele yangu. Nimeingia msikitini mimi. Kwa nimeimba mimi kila nyimbo unayojua wewe. Kwa naweza kuimba mpaka naimba tena.
Basi sawa Nana, mimi nikushukuru sana, tu enjoy usiku wa leo.
Thank you.
Tuitegemea labda rafiki yako Gigi, kwa sababu unaona unamsupportiki sana kwenye kazi zake, hata kwenye birthday yake ulimpelekea pale kwa Jonijo zawadi. Tuitegemea baba katika wasanii wote Gigi atakuwepo hapo, kama Gigi hajatokea siku ya leo.
Oh, Gigi aliniambia haipo sawa. Ila anambia tupo pamoja. Alivyoniambia. Kwa hiyo kama hana umwa haumwi ni yeye. Kwa mimi na yeye huwa tunasapotiana. Kwa hiyo yeye ni yeye mwenyewe support sipo nyingi ujue. Kwa hiyo kama amenidanganya, kesho na kwa jambo lake mimi atashinda kwenda. Mimi nina nguvu yangu. Na alijua mimi nina nguvu. Mimi ni Mwananyamala sweetheart. Yeye mtoto wa huku, mimi mtoto wa Mwananyamala. Mimi ni mji wangu. Mimi sina mkoa ujue. Yeye mtoto wa mkoani yule. Kazaliwa wapi sijui huko. Wapi sijui huko.
Uongeaji wako Nana anaonekana kama vile na Gigi kama sasa hivi mko sawa.
Yes. Hapana, hapana.
Kuna shida kati yako na Gigi?
Naweza hata nikampigia simu.
Kweli nani?
Yes.
Hebu mpigie basi tuone.
Sina ugomvi naye mimi Gigi. Why? Sina ugomvi naye. Ila ni mtu ambaye aliniambia hayupo sawa.
Maana amekosekana usiku wa leo.
Na kwenye Instagram yake ameweza kupost.
Ya nyimbo nimeachia leo.
Nyimbo nimeachia leo saa 1 usiku. Kwa hiyo kama ataposti ndo nitaona sasa.
Kweli shoga shoga.
Yes, nitaona sasa. Kweli ushoga upo?
Kama ni mtu na nusu
Mtu na nusu.
au kwenye raha tu.
Yes. Au kwenye raha tu nitaona hapo baadaye.
Basi sawa Nana, tuwezetu tukasikilize sasa nyimbo kwa mara ya kwanza kama vipi.
Haina shida, sasa kama nipigie Gigi au mtaki tena.
Pigia Gigi bwana. Subiri simu ya Gigi bwana hapa pokee. Sija akawa amelala na shemeji muda huu. Sija akawa amelala na shemeji yangu muda huu.
Shemeji yangu yupi?
Ana shemeji kwani Gigi? Eh? Hajajipata tena.
Ah, hapana, sidhani kama ana mwanaume. Hivi ana mwanaume yule? Sidhani.
Hajakutambulisha.
Ashatambulisha kwa wengi, kwa hiyo sasa sijui kwa sasa hivi. Anatumika, ametambulisha kwa wengi ujue. Kwa hiyo sijui kwa sasa hivi ana mtu gani.
Unajua yupi ni yupi kwa sasa?
Yeah.
Zito hayo.
Mazito kweli.
Wewe bado unatafuta mwanamume.
Wa kunitoa B yangu. Wa kunitoa B yangu.
Mtoto wa 2000 Nana Mapozi.
Mimi ni wa 2000 kweli.
Tanzania wanakusikia bwana.
Ah, wacha wanisikie, mimi ni wa 2000.
Wanaona, wanajionea.
Hapa niwavulie miwani hii.
Vulie miwani waone. Sura sinaonesha inaongea jamani, mtoto wa 2000 huyo. Hatari.
Mimi wa 2000.
Hizo kope ni bei gani hizo?
Hizi kope ni 50,000.
Nywele hiyo Nana.
Nywele 800,000.
Kuna hicho kipini puani hicho.
Kipindi 50,000.
Cheni hiyo shingoni.
Ah, hizi bei sana ziache. Ah, hizi vitu sizungumzie.
Acha basi.
Tuviache kama vilivyo.
Hichi kipochi hichi hapa umeshikilia.
Hii nayo ni bei sana. Ina miwani yake hapa.
Kumbe kuna miwani hapa pia. Miwani shilingi ngapi hiyo?
Hii full kabisa budget yake ni milioni 1.
Milioni 1. Hii umeshika iPhone 16 nini? Aina gani ya simu?
Mbona unaionaje hapa?
Tuambie Watanzania bwana, asema Nana amechelewa kuipata iPhone 16.
We, kesho nainunua. Kesho nainunua.
Watu wanasema sio rahisi rahisi na.
Hapana, mimi nimejipata. Mimi sio msanii njanja, mimi ni msanii ambaye nimejipata. Sio njanja mimi.
Wanasema ile ukichukua ile itakupa shida kidogo.
Shida ya nini?
Unaweza ukatekwa huko.
Na nani aniteki? Mimi mwenyewe mtekaji.
Wanasema ile hela nyingi sana ile.
Hapana.
Nana utaweza bwana?
Kama nimeweza kununua simu hii milioni 4, sishindwi kununua simu ile.
Kiwanja kile iPhone 16.
Nanunua. Kama nimeweza kununua simu hii milioni 4 nakwambia, sishindwi kununua simu ile.
Basi sawa, mimi nikushukuru sana.
Thank you.
Thank you na. Bwana, asante kwa muda wako. Mimi naitwa Chance. Bye bye.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.